Ikusimamie.
Ndio.
Lakini usalama wako pia unaanza na wewe.
Na wewe mwenyewe.
Kama TASAC hayupo, wewe umepanda kwenye kile chombo. Chombo kilikuwa na pipa 200 za petroli. Kwanza nikuulize swali, wewe mwenyewe tu kukaa kwenye juu ya pipa la petroli, watu mko 38, ambao mwingine anavuta sigara, mwingine anafanya nini? Katika akili ya kawaida wewe huoni chombo hiki ni hatari?
Ni shida.
Kwa hiyo wewe mwenyewe kwanza ni mlinzi wa kwanza wa afya yako, ni mlinzi wa kwanza wa usalama wako.
Ndio. Kwako.
Halafu ndio tuje kutafakari. Kwa sababu ajali imetokea, tutamlaumu TASAC, tutailaumu serikali, lakini tayari wewe ushatangulia mbele za nini? Za haki. Inasaidia nini?
Hakuna faida.
Kwa hiyo hilo ni kubwa ambalo wananchi wetu, unapandaje? Haya, umepanda basi, ni chombo cha mizigo. Mbona hujauliza life jacket iko wapi?